Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo. Karibuni katika mafundisho makuu katika imani ya msingi namba 5 inayotulazimisha kufahamu Mungu ni nani. Katika kote tulikopita ni nafsi tatu zilizo hai: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo Agano la Kale na Agano Jipya. Na kama nilivyoeleza kwamba asubuhi takuwa tunaingia katika lugha za Biblia katika kujibu hoja ambazo katika tafsiri ya Kiingereza na Kiswahili haziwezi kuonekana vikisaidia vizuri inapokuwepo hoja juu ya uungu. Kwa hivyo mchana tulikuwa na hayo tuliyoyaona, wale waliokuwepo upande wa lugha ya Kiebrania katika ile Mwanzo 1 mstari wa kwanza, wa pili na ule mstari wa 26 na 27, tulipokuwa tukiangalia habari ya Elohim na vitenzi vile viwili bara na asan, halafu tukaangalia matumizi hayo yote ilivyo. Siwezi kurudia kwa sababu ya muda, na kwa sababu jioni ninapita kwa ule uelewa ambao uko wazi kabisa katika lugha zote za tafsiri na ambao pia iko sahihi kabisa katika lugha ya Biblia. Lakini hiki ninachopitia leo jioni, asubuhi ndipo tutarudi tena katika darasa la Kiyunani na Kiebrania kwa sababu ya hoja nzito kabisa. Kwa sababu ya hoja nzito ambayo inahitaji tufike kule, ambazo Ibilisi ameziweka hewani kwenye mitandao inayoonyesha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu lakini si Mungu. Hiyo itahitaji tukiingia kwenye lugha ya Kiebrania pamoja na ya Kiyunani. Kwa hiyo mchana utakapokuwepo, lakini tutapitia kuiona hiyo lugha amefanyika. Na hiyo lugha amefanyika kama ilivyotumika katika lugha ya Kiyunani, lakini tuangalia pia anapoitwa mwana pekee, monogenes, tutaiona katika maana yake ni nini, na hii ambayo kwa dhati tunahitaji kuonyesha, ambayo watu wanasema baba kifua chake kilipasuka akatoka mwana. Kwa hiyo kesho ile asubuhi, kwa sababu tutapita kwenye hizo lugha. Mchana tunatembea na uelewa ambao uko wazi kabisa katika lugha zote, lakini asubuhi tutarudi darasani ili kuziona hizo hoja vile ambavyo Kiebrania na Kiyunani kinazitupa nje kama takataka, kama takataka. Kwa hivyo karibuni wote, wa karibu na wa mbali, kwa sababu tulikuwa tunaangalia nafsi hizo tatu katika kitabu cha Mwanzo pekee, na kwa kuwa hoja iko kwa Roho Mtakatifu na Mungu Mwana, ndiko huko tunakokwenda, kwamba ana Roho Mtakatifu na Mungu Mwana wanabaguliwa katika sifa ya uungu, na hivyo kufanywa kuwa ni nafsi tu kwa wale wanaoishia kwenye nafsi. Lakini wengine ambao wanasema Roho Mtakatifu sio nafsi, ila ni Baba na Mwana, ingawa pia wanasema Mwana naye sio Mungu. Halafu hizo hoja hizo kuanzia jioni hii na kesho, wakati wa kuingia kwenye lugha za Biblia za asili, Mungu atatujalia, kwa sababu tunaingia kwenye rumu ambayo kwa hakika tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu ili tusiende kinyume na alivyojifunua, kwa sababu kuchunguza uungu hatuwezi, ila kujifunza ulivyojifunua wenyewe. Tutaomba Mungu atujalie kuelewa. Hilo ndilo tuko nalo hapa. Mungu Mwana, kwa sababu hoja ni kubwa sana juu ya Mungu Mwana. Mungu Mwana, neno kuwa mwana wa Mungu ambaye katika Kristo inatafsiriwa Mungu Mwana, Ama mwana wa Mungu, tofauti tu na matumizi mengine kote katika Biblia, kuna matumizi ya kuitwa wana wa Mungu au mwana wa Mungu katika maeneo makubwa matatu kabla ya matumizi ya hilo neno ama hilo jina kutumika kwa Yesu Kristo. Kwanza kabisa, hii kwa sababu ya muda, andika tu hapa, utaandika katika Ayubu ile sura ile ya kwanza mstari wa 6, Ayubu sura ya kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na Ayubu 37 ambapo anaeleza Ayubu 38 mstari wa 7 anaeleza wakati Mungu amemaliza uumbaji, Biblia inasema wakati wana wa Mungu walipomsifu. Katika mafungu niliyotaja hayo ambayo nimeyanukuu kutoka kwa kitabu cha Ayubu, ambao kwa hakika ndicho kitabu cha kwanza kuandikwa na Musa kabla ya Mwanzo na vingine, ambacho ni cha Ayubu, na amekiandika akiwa akichunga wale wanyama wa Yethro, na ambacho ndicho kinachoweka wazi pambano kuu, the book of Job. Sasa anaeleza uhusika wa wana wa Mungu hapo ni malaika. Ndio maana unaona ile wana wa Mungu walipohudhuria, shetani naye, sio wanadamu hao. Usichanganye, ni malaika. Sikiliza vizuri, usije ukaambia sema wana waliohudhuria kwa hiyo ni wanadamu. Hapana, uhusika wa wana hao ni jina linalotumika kwa malaika. Wana wa Mungu katika Ayubu 1:6, Ayubu 2:1, Ayubu 38 mstari ule wa 7 ni malaika. Swali linalobaki, walikutania wapi na Ibilisi alifukuzwa mazima? Hilo sasa, hiyo ni ratiba ya Mungu pekee, na hata mimi sijui ni wapi, ila nazungumzia uhusika wa neno mwana. Uhusika wa pili ni kwa wale, kwa nini wao wanaitwa wana? Wanaitwa wana ingawa ni malaika kwa sababu za uumbaji, wameumbwa na yeye, ndio uhusika wenyewe. Halafu jina la pia tumika wana wa Mungu ni wale wote walioumbwa na kukombolewa. Hapo nazungumzia kwenye sayari hii. Na wanahusika wapi? Mafungu yako mengi sana, lakini utaiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 2, wanaitwa wana wa Mungu, halafu binti za wanadamu. Wengine kwa kutokujua wakasema hao ni malaika eti walioana na binti za wanadamu. Ndio kuchanganya mkutadha, context ya maneno hayo. Hakuna kuzaa ama uzazi kati ya mwanadamu na malaika, hakuna. Kwa nini? Hakuna mara popote umeambiwa malaika wana jinsia. Msibabaishiwe voko na majina. Naitwa Kisimba, era kiume hilo, wafuga minyoo. Kwa hiyo akizungumza sauti nyembamba na jina la kuita Maimuna eti ni jini la kike, ni stori za wafuga minyoo. Hakuna stori hizo zote. Ho, ameolewa na jini, jini ndio mume wake. Sikilizeni wapendwa, hakuna mahala popote kwenye maandiko. Hiyo ni viini macho tu vya shetani, hakuna kitu hicho. Kwa hiyo matumizi ya wana wa Mungu na binti za wanadamu ni wanadamu kabisa. Lakini kwa nini wanaitwa wana wa Mungu? Sababu za uumbaji na sababu za ukombozi. Utaiona pia Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 1, Mungu akisema hawa ni wana wangu. Utaiona pia katika Isaya 45 mstari wa 11, wana wangu. Ni matumizi ya neno mwana, lakini ni wanadamu hapa, sio malaika, wanadamu. Lakini pia matumizi ya neno jingine mwana wa Mungu ni matumizi kwa mfalme. Utaiona Samueli ya pili halafu ile sura ya 7 na mstari wa 14. Kwa nini wanaitwa bado wale wafalme kwamba ni wana wa Mungu? Ni kwa sababu za kuteuliwa na Mungu. Maana anaitwa Masihi wa Bwana. Kwa hizo ni aina kuu tatu: matumizi ya upande wa malaika, Matumizi upande wa walioumbwa na kukombolewa, matumizi upande wa wafalme. Sasa ndipo tunakuja sasa hii hoja tulionayo kwamba Yesu naye anaitwa mwana wa Mungu, na kwa sababu ya matumizi yale matatu watu wakamwona Yesu pia yuko kwenye kundi hilo. Ndio maana nimeanzia huko ili usichanganyikiwe. Yesu anapoitwa mwana wa Mungu ni nini? Wa kwanza kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwenye masikio ya wanadamu kwa cheo hicho, malaika Gabrieli. Hiyo ni katika Luka 1 mstari wa 32 na mstari wa 35. Hiyo andika tu, wewe utakutana nayo. Wakati anamwambia Mariamu kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Hiyo ni 32. 33 pia nguvu zake aliye juu, uwezo wa Roho Mtakatifu utakufunika na hivyo ataitwa takatifu, mwana wa Mungu. Hiyo ni fungu la 35. Wa pili kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni Yohana Mbatizaji. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 30 hadi 34. Hapa naomba usome msomaji. Huyu ni Yohana Mbatizaji, mtangulizi wake. Ndiye wa pili kutaja waziwazi Yesu ni mwana wa Mungu. Soma
Yohana 1:34
30 hadi 34.
30.
Aha.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu,
Ndiyo. Aha. Yaani huyu alikuwepo kabla ya Yohana. Wakati yeye anazaliwa miezi 6 kabla ya Yesu kuzaliwa. Lakini anasema alikuwepo kabla ya nani? Sikiliza uelewa wa Yohana, endelea kusoma.
Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji.
Aha. Ndiyo. Aha.
Tena Yohana akashuhudia akisema,
Sikiliza alivyoshuhudia, alisemaje?
nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Aha. Aha. Kakaa juu yake.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji,
Mimi sikumjua. Yeye aliyenituma nibatize kwa maji.
huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka
Alimwambiaje? Siku ukimwona Roho akishuka juu ya huyo, akakaa juu yake,
na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
huyo ndio ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu.
Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Nami nimeona. Ameshuhudia nini? Ni mwana wa nani? Huyo aliyemtuma Yohana kubatiza kwa maji ndiye aliyemwambia, na akasema utakapoona shuhudia, waambie huyo ndiye mwana wa. Tatu, Yesu anabatizwa, tukio hilo. Hapa ndipo unamwona Baba. Hiyo andika tu Mathayo sura ya 3 mstari wa 17. Sauti ikasikika kutoka juu mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Malaika Gabrieli wa kwanza, halafu baadaye zinafunuliwa tena sauti. Unamwona Baba anasema, unaona Yohana Mbatizaji anasema. Baada yake sasa ni Yesu mwenyewe. Katika Yohana Injili sura ya 5 mstari wa 5 na Yohana Injili sura ya 10 mstari wa 36. Hebu soma hapo.
Yohana 5:5.
Anasema
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yesu akamwambiaje huyo mtu?
Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Aha. Siku nyingi. Alimwambiaje? Nataka kuwa mzima.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Aha. Kuna historia inaendelea hapo chini, ukiendelea nayo ndio baadaye utakuja kuona. Lakini ile sura ya 9 iache hiyo kwanza, nenda sura ya 10 mstari wa 36. Halafu hebu sorry, uko Yohana sura ya 5. Uko Yohana sura ya 5. Hebu rudi sura ya 5 soma mstari wa 25 kwamba tusiame kwanza. Yohana 5 mstari wa 25. Halafu ndipo uende Yohana sura ya 10 mstari wa 36.
Yohana 5:25.
Anasema kwamba halafu
Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia.
ambayo hiyo ni Yesu mwenyewe anazungumza, wataisikia sauti ya mwana wa nani? Yohana sura ya 10 mstari wa 36. Hapo ni Yesu mwenyewe Akisema yeye ni mwana wa Mungu.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa, akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufa.
Baba alimtakasa, akamtuma ulimwenguni, Mpaka leo ndio maana unaposikia watu wanachemuka kabisa kama mafuta kwenye jiko wakisikia Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Sio wao waliotamani kumpiga mawe, ilikuwa ni hoja hiyo. Usifikiri unaposema Yesu ni mwana wa Mungu unafikiri ni kitu kidogo. Tutakuja kuona kidogo dakika chache hapa mbele. Sio hoja ndogo. Ndio maana nimeanza kupangua zile za malaika kuitwa wana wa Mungu, na ile ya wanadamu waliokombolewa na kuumbwa kuitwa wana wa Mungu, na wafalme waliotengwa kuitwa wana wa Mungu. Hii inapokuja kwa matumizi ya Yesu Kristo sio hoja ndogo. Sio. Na Yesu atatusaidia mwenyewe kuielewa. Kwa hivyo anaeleza hivyo. Wakataa kumpiga mawe, wanasema wanakufuru kwa sababu eti amesema yeye ni mwana wa nani. Lakini twende pia, Shetani pia na yeye aliwahi kukiri Yesu ni mwana wa Mungu. Na bahati nzuri Yakobo anasema yeye anaamini mpaka anatetemeka. Mathayo sura ya 8 mstari wa 29. Shetani wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani leo duniani hapa ukisikia mtu anasema Yesu sio mwana wa Mungu, yaani yeye ni zaidi ya shetani kabisa. Kwa sababu shetani mwenyewe hiyo sio hoja asiyoijua. Hebu soma Mathayo 8:29.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema,
hao mashetani wakasemaje?
Tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Tuna nini na wewe mwana wa Mungu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Hapo walilia. Walijua muda umefika waweze kushughulikiwa. Na ndio maana wanasii, tunakuomba usituangamize, uturuhusu twende kwa nguruwe. Walijua, na tuende kuangalia neno title ya mwana wa Mungu. Shetani aliitaja, sio unayosikia leo watu wanasema ni mwana wa Mungu lakini sio Mungu. Ni kwa sababu hawajui what is the sonship of Jesus. Shetani anasema tuna nini nawe mwana wa Mungu? Sio swala kusema tu toka. Yesu hajasema kitu hapa. Na shetani analia. Anasema usituangamize kabla ya wakati. Wanajua kweli muda upo wa kuangamia. Yesu alisema ile Mathayo 25 mstari wa 41, kuna moto lakini kabla ya wakati usituangamize. Na kuangamizwa sio kuwatoa shetani. It was a total, total, total destruction. Na shetani alijua kabisa. Na anasema kabla ya wakati tu usitumalize. Wakasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu, usituangamize. Sikiliza sasa hapa. Shetani anajua Yesu ni mwana wa nani. Lakini pia wanafunzi wote wa Yesu, sikiliza vizuri, wote wa Yesu walijua Yesu ni mwana wa Mungu, na sikiliza response yao. Mathayo 14 mstari wa 33. Mathayo sura ya 14 mstari wa 33.
Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia.
Wale waliokuwamo ndani ya chombo ni wanafunzi, ni ile siku ya bahari kuchafuka. Wakisemaje?
Hakika wewe u mwana wa Mungu.
Wewe ni mwana wa Mungu. Siku zote hiyo ikisemwa mwana ina connection. Sikiliza vizuri, itakapokuja kesho mchana, itakapokuingia kwenye lugha ya Kiyunani. Wakamsujudia kwa sababu kusema Yesu ni mwana wa Mungu na swala la ibada ni part and parcel. Yaani huwezi ukaishia Yesu ni mwana wa Mungu usiishie kwenye ibada. Nisikiliza vizuri, kwa sababu watu wengi wanasema Yesu sio Mungu. Ukishasema hiyo title, hiyo title Yesu ni mwana, maana yake kwako na sujudu. Naisema hii ni advance, lakini kesho tutakuja kupita hapa. Kwa hiyo ndio maana waliposema hivyo wakasujudu. Mathayo 27 mstari wa 25, askari 100 chini yake. Sasa akiwa pale Golgotha alichoona alisemaje yule mtu askari yule?
Walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana.
Kaogopa sana.
Wakisema, Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
alisemaje? Surely. Haleluya. Hakika. Halafu leo kuna wanaoitwa Wakristo wamezidiwa na centurion. Wapagani wanaojiita Wakristo. Hakika. Haleluya. Huyu ni mwana wa nani? Katika Greek iko very clear and unique.
Yule centurion he bowed. Wakati anazungumza ho ni kama anaitikia ile inaitwa ni doxology, anaitikia alichokiona moyoni mwake, alimalizika 100%. Huyu wanaoisoma kuhusiana malaika wanaelewa sonship, wanaosoma kuhusiana wakombolewa na walioumbwa wanaelewa sonship ya wale mezayo waliotiwa mafuta, wanaelewa kwa upande huo, na wameshindwa kupambanua wakaangalia kinachosemwa ni nini. Sasa hebu soma tuweze kuona vizuri hapa. Hiki ni kitu gani hiki? Kwanza tusikilize katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30 hadi 33. Hebu soma.
Yohana 10:33. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe.
wakamwambia, Umeanzia 30, umeanzia 33.
Nianzie 30. Mimi na Baba tu umoja.
Huyo ni Yesu anasemaje? Mimi na Baba Na mara nyingi watu kisoma tunaishia hapo, na hayo ndio makosa ya kusoma.
tu umoja.
Kwa sababu umoja anaosema Yesu na Baba sio umoja ambao wewe na mimi tunausema. Na hivyo sikiliza, maana yake ilikuwa ni nini aliposema Yesu mimi na Baba tu umoja? Soma, endelea kusoma.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Piga huyu anajidai. Kwa nini anampiga?
Yesu akawajibu, Kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
akawaambiaje? Aha.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Kwa nini mnipige kwa mawe?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
wakamwambia, Aha. Kwa kukufuru. Eti Yesu kusema mimi na Baba tu mmoja, Wayahudi walijua maana ile. Na mara nyingi sikiliza, ukishindwa kuelewa walichomaanisha ni nini, sikiliza wakati Yesu anazungumza maneno hayo, maana yake ilikuwa nini? Wayahudi walijua, wakasema huyu ana kufuru. Na kufuru haitumiki dhidi ya mzazi, dhidi ya bosi, dhidi ya mtu yeyote. Kufuru ni lugha inayotumika inapokuwa kiumbe kinakwenda kinyume na muumbaji. Siku zote Kiswahili kinasema kufuru, au kwa maneno mengine tukana Mungu. Kwa hivyo akasema tunataka tukupige kwa sababu unamtukana Mungu. Kwa kufanyaje? Soma usikie.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu,
wewe uliye mwanadamu
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Sikiliza maana ya kauli ya Yesu, mimi na Baba tu
umoja.
Mpo ama mmehama? Au unasema ni umoja tu kama sisi tulivyo na umoja na Mungu. Sio hicho alichosema Yesu. Aliposema mimi na Baba tu umoja, alikuwa anasema mimi na Baba ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa anadai madai ya uungu. Na Yesu ilipofika mambo ambayo ndivyo alivyo, hakuogopa mawe, hakuogopa chochote, alisema. Hakutishiwa chochote. Na ndio maana sisi ambao ni Kristo, mbele ya jeshi, mbele ya mahakama, mbele ya waziri, mbele ya rais, kama kweli una roho wa Mungu hautaona shaka. Popote utasema Yesu ni Mungu.
Amina.
Na ndiyo maana inaeleza, Yesu anaeleza kwenye Yohana 17 mstari wa 5, Baba unitukuze kwa utukufu niliokuwa pamoja nao kabla ya ulimwengu kuwako. Nenda waraka wa kwanza wa Yohana. Hebu soma, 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 soma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, halafu usome mstari ule wa 5, kisha twende mstari wa 20. Hebu soma.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Nani anayeshinda ulimwengu?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwamba Yesu ni mwana wa nani? Sikiliza, ndio maana sema wale wanaokataa Yesu sio mwana wa Mungu, kwa uelewa wa maandiko pekee kwamba Yesu ni Mungu, hawashindi ulimwengu. Nisikize vizuri hapa. Wanaoshinda ulimwengu ni nani? Rudia tena msomaji. Msomaji,
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeye anayeamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Huyo ndiye aliyeshinda nini?
Ulimwengu.
Ndio maana usicheze na wazushi wanaokanusha uungu wa Yesu. Wasiporejea, wasipotubu, hawatashinda ulimwengu. Nisikilizeni vizuri, hawatashinda. Kwa sababu wanaoshinda ulimwengu ni wale wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na anaposema mwana wa Mungu ndio huyo huyo aliye kwenye mtumbwi aliyesujudu. Soma mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Aha.
Nasi twajua kwamba Mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Twajuaje? Amekwisha kuja.
Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye.
Ametupa kitu gani? Kwamba tumjue nani? Huyo yeye ni nani?
Aliye wa kweli.
Mwana wa Mungu aliye wa. Ndio maana alisema mimi ndimi njia, kweli na Ametupa akili tumjue huyu mwana wa Mungu ambaye ndiye kweli.
uzima.
Halafu
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Huyo sisi tuko ndani yake.
Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndani ya mwana wake ambaye ni Yesu nani? Halafu
huyu ndiye Mungu wa kweli.
Huyu ndiye Mungu wa kweli Haleluya.
na uzima wa milele.
Wafuga minyoo wanaosema Yesu sio Mungu. Yaani tuwaamini watu wa karne ya 21 ama waliokaa naye. Yohana anasema nasi. Na wakati Yohana anaandika hivyo, kanisa kwa karne ile ya kwanza walikuwepo waumini wengi na walioamini ya kwamba Yesu ndiye kweli na huyo ndiye Mungu. Kesho tutaingia kwenye lugha. Ndiye Mungu. Na ndio maana ile Isaya 9 mstari wa 6, kwa ajili yetu mtoto amefanyaje? Na uwezo wa kifalme utakuwa wapi? Naye ataitwa jina lake moja.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kesho tutakuja kuangalia matumizi ya hilo neno mimi niko Yehova nani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho yametumika kwa Yesu, na ndiye aliyetumika yote hayo. Sasa watu wanasema kile kichaka kiliwaka moto eti alikuwa baba. Hapana, that was Jesus. Huyo aliyezungumza juu kaogopa radi, ngurumo na radi na tetemeko, giza na moshi na moto. Hakuwa baba, hey, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kaandika katika mbao mbili za mawe huyo. Ndio maana wanao, yani ukishaondoa Yesu Kristo kwamba sio Mungu, hauna Mungu, hauna. Wewe utakuwa mpagani kabisa. Watu wengine wanasema mpagani paga paga. Huyu ni Isaya. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uwezo wa kifalme utakuwa juu yake, na jina lake ni hili, Mshauri wa Ajabu, Baba wa nini?
Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nini? Na ndio maana hata ukienda kwenye ile Tito, Paulo anaandika, maana alisema alihubiri kwenye masinagogi ile Matendo 9:20 kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa anamwambia Tito hivi, huyo atakapokuja tunatazamia tumaini lenye nini?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Waambie kwanza fungu.
Tito 2 mstari wa 13.
Soma wasikie.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Tumaini lenye baraka.
Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mafunuo ya utukufu wa Kristo nani? Halafu Sikiliza, ile ni apposition katika Greek grammar.
Mungu mkuu.
Anaposema mafunuo ya Kristo Yesu, maana yake anafafanua Kristo Yesu nani?
Mungu mkuu.
Mungu mkuu Haleluya.
na Mwokozi wetu. Amina.
Jioni tusiende kwenye darasa la lugha ya Kiebrania na Kiyunani, msije mkanikimbia. Tubaki tu mchana, maana ile lugha mimi naitumia kama spana inayofungua nati zenye kutu. Yesu amelitoa akaita icon. Tunaenda kupitia hayo maneno kesho Asubuhi. Amani ya Bwana iwe nawe. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutufundisha namna ulivyokwisha jifunua katika neno lako. Nia yetu ni kukuamini wewe, kukujua, kukuitikia kwa kukupenda na kukutii, ili yule mwovu asitumie hila zake kutudanganya, tukatoka katika unyofu na usafi wa Kristo. Na wewe umetuchagua katika mikutano hii ya makambi hapa Dodoma kati, ili ujidhihirishe kwetu, utushindie mashaka yetu. Sasa utujaze ujasiri wa kushuhudia huyu Mungu aliyetupenda milele. Wenzetu ambao hawakujua, lakini umejidhihirisha tena kwao, wapatie ujasiri wakafanye kile ulichokusudia cha kutufanya wote kuwa watoto wako. Hii ndiyo imani inayoshinda ulimwengu, imani inayokiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na katika imani hiyo tuwasujudu mbele yake, kwa sababu kila goti litapigwa mbele za Yesu Kristo. Tusaidie kupiga goti maadamu bado ni mchana, kabla hatujachelewa milele. Asante kwa neno hili, katika jina la Yesu Kristo, amina.